Naye karibu, mnayeshirikiana mambo ya kijamii, na hata wale wasioshiriki mambo ya kijamii kwa pamoja na sisi pia ni majirani zetu. Sasa tunataka tuwajue hao majirani tunaishi nao vipi na ni wa namna gani. Mjue Jirani Yako ni kampeni ya kitaifa. Ni kampeni ya kitaifa ambayo inalenga kuelimisha na kuhamasisha wananchi kumjua, kumwelewa, kumfahamu na kumtambua vizuri jirani yake. Ukishamjua, ukamfahamu, ukamwelewa vizuri, itakupa nafasi ya kujua una jirani wa aina gani. Je, ni jirani mwenyeji au ni jirani mgeni? Lengo la kampeni hii ya kitaifa ni kuwaweka watu katika mazingira ya kujua nchi iko katika hali gani kulingana na wageni ambao uingilianaji umekuwa ni mkubwa sana. Lengo pia ni kutoa elimu ya uraia kwa wananchi wetu. Wengi hawajui hata raia ni nani. Lakini pia ni kuwajengea wananchi wetu uzalendo. Kuna siri iko kubwa sana ndugu zangu mnaopeleka watoto shule hizi za nje ya nchi au shule binafsi. Kuna scenarios nyingi tumeona, kuna walimu wale maradiko wakianza kumfundisha mtoto kuhusu serikali ilivyo mbaya, unaweza usiamini masuala ambayo mtoto anakuuliza nyumbani akitoka shule. Kwa hiyo tunalenga kuwajengea wananchi wakiwepo vijana wetu uzalendo, lakini pia kumjulisha mwananchi kuwa yeye ndiye mlinzi namba moja wa nchi yake. Wengine hawajui, wakiona mhalifu anafanya kosa, kwani mimi ananihusu nini? Mimi polisi? Hapana. Tunataka wananchi wajue kwamba wao ndio nambari 1 kwenye ulinzi wa nchi yao, na pia kuwaelewesha wananchi juu ya makosa ya kiuhamiaji na jinai zingine wanazoweza kuwa wanafanya bila kujua. Hii elimu tunaitolea wapi au maeneo gani? Elimu tunatoa kwa wananchi wenyewe na makundi mbalimbali katika jamii, ikiwepo wafanyabiashara, bodaboda na watu wengine. Lakini pia tunatoa elimu kwa viongozi mbalimbali katika jamii zetu, kwenye vijiji, mabalozi, kwenye mitaa yetu, kwenye kata, kwenye tarafa zetu na mpaka ngazi ya wilaya. Pia tunatoa elimu hii kwenye taasisi mbalimbali za serikali, taasisi za kidini, taasisi binafsi. Kwa hiyo msishangae mnaposikia kwamba leo tulikuwa na shule ya msingi shule fulani kutoa elimu, au sekondari fulani, au chuo fulani kutoa elimu. Lakini pia tunatoa kwenye mafunzo mbalimbali au semina zinazotolewa. Mafunzo ya mgambo ni miaka mingi tumekuwa tukiwafundisha vijana uzalendo na uaskari ni kitu gani. Ndugu zangu, maeneo mengine pia ni maeneo ya kazi za wageni viwandani, mashambani, na tunatoa hizi elimu kwa njia ya kuwafikia kama sasa hivi tulivyowafikia, lakini pia tunatoa kwa njia ya redio. Nafikiri mnasikiliza redio zetu hapa mjini, huwa zinakuwa na vipindi kama hivyo. Ndugu zangu, malengo mengine pia ni kuimarisha ushirikiano baina ya raia na ofisi yetu ya uhamiaji. Kuna watu walikuwa hawajui hata kazi za uhamiaji ni zipi. Tunaulizwa, mnavaa vizuri, mnafanya nini hii? Lakini ni kuimarisha mahusiano, pia kupanua wigo wa utendaji kazi wetu sisi kama idara ya uhamiaji. Kuna wilaya nimepita, unakuta mtu ni wilaya mpakani, mke mdogo yuko Tanzania, mke wa pili yuko upande mwingine. Au yule Mkenya kaoa Tanzania mke wa kwanza, lakini mke wake wa pili anaishi naye Kenya. Kwa hiyo anaingia, hajui kwamba pamoja na kuoa, pamoja na kuwa tumeshare lugha, kuna haja ya kufuata taratibu. Hata sisi tumefanya hivyo baadhi yetu.
Lakini pia tunaelimisha wananchi namna ya kuwatambua wageni na aina za wageni na wahalifu pia. Faida zake, tunajenga sana ukaribu kati ya idara ya uhamiaji na wananchi ili watusaidie kupata taarifa na waweze kutoa taarifa kwa wakati na namna sahihi ya kutoa taarifa, na sisi pia namna ya kutunza siri kwao. Lakini pia usalama wa nchi kwanza. Tunajenga uwezo na utamaduni wa jamii kujua namna ya kujilinda. Kuna watu hawajui namna ya kujilinda, lakini tunajenga uwezo na utamaduni wa namna ya kujilinda. Tunaongeza ufahamu kwa wananchi kujua zile shughuli zetu zote za kiuhamiaji, wapi uhamiaji anakugusa wewe raia wa Kitanzania, wapi tunamgusa mgeni. Ni makosa gani ukifanya wewe utatuhusu sisi direct, sio tena polisi. Ni makosa gani mgeni akifanya atatuhusu sisi, na ni makosa gani akifanya ni kazi ya polisi. Kwa hiyo pia tunafanya hivyo, tunaondoa lile gap lililopo baina yetu na nyie wananchi, baina yetu na viongozi, ile ombwe la nafasi kuogopana, tunaondoa kwa kutoa elimu hiyo. Lakini faida nyingine, tunaelewesha pia wananchi kuhusu baadhi ya sheria na namna ya kuwasiliana na vyombo vingine vya dola. Nimemaliza mjue jirani yako. Sehemu yangu ya pili ya uwakilisho nitawakilisha kuhusu janga tulilonalo kwa sasa hivi. Mimi naita janga kwa sababu limefikia hatua ya mbali sana. Hii crisis ya wahamiaji haramu. Jamani, mnawajua wahamiaji haramu? Mnawajua viongozi wa wahamiaji haramu ni akina nani? Mhamiaji haramu ni yule anayeingia nchini bila kufuata taratibu. Ana passport, kapita njia za vichochoroni zile za panya panya, kaingia. Lakini pia yule aliyeingia kihalali, katumia njia nzuri, kaja na passport yake, kapewa mwaka mmoja, miezi 6 kukaa, mwezi mmoja, wiki 2, akazidisha, alafu akaingia kwenye jamii kujichanganya, huyo naye ni mhamiaji haramu. Kwa hiyo tunao watu kama hao kwenye jamii, tunaishi nao. Nafikiri mnaelewa vizuri nchi yangu na nchi yenu, nchi yetu imekuwa ni rafiki mkubwa na muhimili mkubwa wa kubeba wenzetu wenye shida mbalimbali katika nchi zao. Tumebeba wageni kutoka Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, Malawi, mpaka kuna wahamiaji wa miaka ya 60 waliotoka Jamaica wapo huko Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekuwa ni hosti wazuri wa wageni wenye shida. Tumezaliwa na kujaliwa ukarimu wa kupenda wageni. Lakini ndugu zangu, pamoja na kupenda wageni, tuwapende kwa limit. Hali imebadilika. Tabora ya mwaka 1990 sio Tabora tulionayo leo, kwa sababu tumekuwa wakarimu kupita kiasi, kupita kiwango. Hii crisis inatishia hata usalama wa kura zetu, usalama wa uhai wetu, usalama wa mila zetu, usalama wa lugha tunayotumia. Mkikumbuka tulikuwa na kambi ya wakimbizi hapa. Kambi zingine pia zilikuwa sehemu zingine, Chogo kule ilibebwa wa Somali kule Tanga, Mpanda huko pia kulikuwepo na kambi. Lakini wale watu nchi iliamua kuwapa baadhi yao uraia kwa sababu walikuwa hawana pa kurudi tena. Waliokubali kurudi walipewa nafasi ya kurudi, lakini unakuta waliacha baadhi ya familia zao huko. Wameenda huko wakakuta mambo ni magumu, wakaamua kurudi. Kwa hiyo wale sasa hivi ni wahamiaji haramu. Waliopewa uraia ndio wamekuwa watu wetu, lakini wale ni wahamiaji haramu. Sasa hivi ni Tanzania pekee unaweza ukakuta kuna Muhutu Mtanzania, Mkikuyu Mtanzania, Maragoli Mtanzania, Mtusi Mtanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, Kama makabila tuliyokuwa nayo yameshaongezeka sasa. Tujue kwamba haya ni matokeo ya ukarimu. Sio mbaya kwa sababu ndio neema alitupa Mungu. Lakini hatuwatumii watu hawa vizuri. Sasa hivi wanaingia kwa fujo sana kupitia mipakani, tumeweka beria tunakamata, wengine wanapita mpaka kwenye matanki ya mafuta, wengine wanawekwa mpaka kwenye magunia huko, yani imekuwa ni shida, hatulali kwa sababu ya hawa watu. Niliwahi kuwa Kigoma nikiwa DIO wilaya ya Kibondo. Kwa siku ulikuwa sisi hatuhangaiki kwenda mbali sana vijijini. Unachukua kitu unakaa barabarani hapo, wanapita, wewe njoo kaa hapa, wewe njoo kaa hapa, mpaka kufika jioni una watu zaidi ya 300 umekamata. Kufika jioni. Nimekuwa afisa uhamiaji wa udhibiti wa mipaka na ulinzi wa mipaka kwa mkoa mzima nikiwa Kigoma mjini, pale ndio mjini. Ofisi yetu iko karibu na manispaa pale. Unatoka nje ukikaa getini, wewe njoo, wewe njoo, haifiki jioni umekamata Wabembe wa Kongo, Wabwali wa Kongo, Warundi, yani watu wengi karibia 60 mpaka 50. Hii inaonyesha jinsi gani uzagaaji huu upo. Tukubaliane kwamba wamezagaa hata hapa kwetu jamani, si ndio? Mnakataa? Wapo wengi. Shida iko wapi? Niwaambie shida ni nini? Sisemi shida pase kwamba ni namna gani, lakini ni mazingira ambayo sisi tunawatengenezea. Tumefikia wakati sasa shughuli zetu za uzalishaji mali zinawategemea hao, kilimo, kuchunga. Sijui tumekuwa wavivu au kuna shida gani. Lakini pia waliongezeka wakimbizi ambao walienda wakarudi wale, lakini sisi wenyewe ndio shida kubwa hapa. Ndugu zangu, na wind out kwa sababu nimeambiwa muda ni mdogo, lakini mimi hili somo siku nyingine jamani mnipe hata dakika 40 au 50 hivi. Mwenyekiti samahani, tumefikia pabaya. Juzi nilikuwa napita kwenye vituo vya kuandikisha baadhi ya wapiga kura wa dasi ni shahidi. Unaona kabisa kuna watu wanajaribu kujipenyeza kujiandikisha. Tumekuwa tukiweka beria, kwa mfano tulikuwa tukiweka beria Kibondo pale, sehemu panaitwa Kilemba. Asubuhi mpaka jioni unakamata Warundi wana kadi za uraia za Kitanzania sio chini ya 10 kila siku. Ile anida. Ukiwauliza nimetoa mkoa wa Pwani, huyu katoa Dar es Salaam, huyu katoa wapi. Walioshindwa kupata Kigoma wanakimbilia kupata kule, lakini sisi bado tunawanyang'anya na kuzirudisha NIDA kwa maandishi. Kwa hiyo muone hali ilivyo sio nzuri. Hebu tupeni taarifa. Kuna operation itaanza hapa, hiyo ninawadokeza tu. Nyie ni waheshimiwa. Mara nyingi tukifanya kazi tunawagusagusa huko nyie wenyewe. Kabisa, hili nasema tunawagusa sana. Sheria haijui afisa uhamiaji. Nikikosea nakula mahakama. Pia haijui diwani, ukikosea utaitwa, utapelekwa. Sasa tunakoelekea hali sio nzuri. Ili mlinde kura zenu vizuri, mtusaidie kutoa taarifa ili kazi ifanyike. Sisi tunaanza rasmi operation, lakini tukikugusa naomba utuelewe vizuri, ujue kwamba tuko kazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshaambiwa muda umeisha, sijui nimalizie kabisa au unanipa mbili tatu.
Dakika moja ya mwisho.
Basi kwa hii dakika moja niwaambie, hatukatazi kuwatumia hawa watu, fata utaratibu. Huko mitaani mnaolima mashambani, mashamba ya tumbaku, mtu anakuambia tupe 100,000, wewe endelea kukaa naye tu miezi 6. Kwa nini utoe hela? Hata kama ni afisa uhamiaji, kwa nini utoe hela huko barabarani? Njoo ofisini, kuna utaratibu. Serikali imetoa seasonal migrant passes kwa mwezi ni 10,000 tu, ambayo inatakiwa ianze kulipwa kuanzia miezi 3 ni miezi 6. Unakuja una bwana, nina Warundi wangu watatu na walipia 30,000 30,000, nitakaa nao kwa miezi 3. Hiyo hela unailipa wewe kwa njia ya simu kwa kutumia control number, humpi mtu mkononi. Kwa hiyo tuache kuendekeza kukaa nao wakati huo tunavunja sheria. Njoo ofisini upewe utaratibu wa malipo, na yule akiona umemkatia kibali hiki, kwanza anakuwa ni muoga, hawezi akatoroka. Database zake ziko kwetu huku mpaka fingerprint, hawezi kufanya uhalifu kwa sababu wale kawaida ukiwadhulumu Lazima ataondoka na kichwa cha mtu. Wanaua, wanabaka. Kibondo kulikuwa kuna scenario moja hii, naomba tu hata nikiongeza muda mwenyekiti atanisamehe. Tulikuwa na DC Mzee Bura wakati yuko Kibondo na mimi nilikuwa DIO pale. Palikuwa na uhalifu mkubwa wa kutumia silaha. Kila mara kijiji cha Busunzu wameteka, wapi wameteka, wapi wameteka. Tukakaa nikamwambia mheshimiwa, baada ya sisi kufanya uchunguzi tukagundua hawa watu wana revenge, wanakuja kulipiza kisasi cha kile ulichomfanyia. Kwa sababu Kibondo ni karibu, anatembea siku mbili kafika kwao, anachukua silaha, anakaa barabarani anavizia. Siku akijua kwamba mtaa sasa umetulia, saa 1 usiku wamevamia. Wanapiga mtaa huu mpaka mwisho, polisi kwanza asogei. Maka wana silaha kali. Wanapiga, wanapiga, sasa wanapiga mpaka ambao hata hawakuwadhulumu. Kwa hiyo wanaua, wanafanya nini? Baada ya kugundua hili, tukaanza kudili na wale wakulima wanaowaleta Warundi, wanaowadhulumu. Mwisho wa siku tulimaliza yale mauaji, Kibondo pametulia mpaka leo, nafikiri mnaelewa jamani. Kwa hiyo msikae nao kinyume cha utaratibu, walete. Hakuna Mrundi utamdhulumu ataenda bure, atakuwekea kinyongo sana moyoni. Na akikuwekea kinyongo moyoni, una watoto wadogo, una mifugo, anaweza kawalisha sumu akaondoka, akabaka mtoto akaondoka, akaua mtoto akaondoka. Hautampata kwa sababu ulikaa naye kienyeji. Baada ya kusema hayo jamani, nataja namba zangu mbili za simu. Atakayekuwa na shida naomba anitafute au hata.